Yes, mara moja story ambayo tunaendelea kumekela hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya mwanadada Zuchu bana, siri ambayo imefichwa kwa muda mrefu hivi sasa yaweka wazi hadharani kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya mwanadada kutoka Wasafi bana. Hapa namzungumzia Zuchu juu ya yeye kusadikika kuwa na mtoto bana wa umri wa miaka 5 bana huko Zanzibar bana. Hivi sasa kwa mitandao hiyo ya kijamii kumekuwa na video ambayo ikisambaa ikimuonesha bidada Zuchu kutoka Wasafi bana akiwa kwenye hiyo video ya muda mrefu kidogo ya mamake na Zuchu. Hapa namzungumzia bibi Juma Kopa, nguli wa muziki miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar bana. Bana video hii bana imezua mijadala mikubwa sana kwa mitandao hiyo ya kijamii baada ya moja shabiki ambaye alikuwa anaifuatilia hiyo ngoma kwa muda mrefu huko Zanzibar bana kuachia comment akizungumzia hii video ambayo inamuonesha mwanadada Zuchu akiwa na muonekano fulani hivi kama vile mama wa unene kwa muda mrefu sana, kwa maana kwamba Zuchu bana kabla huyu ambaye tunamfahamu ya kuwa ni mwembamba, kumbe Zuchu bana alikuwa ni mnene kwa hii video ambayo inasambaa hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonesha mwanadada Zuchu bana akiwa kwenye hiyo video ya mama yake bana, kipindi hicho bado hajawa Zuchu ambaye tunamfahamu. Sasa mmoja wa shabiki bana alipopitia kwenye hii video ambayo inamuonesha mwanadada Zuchu akaamua kutusanua bana na kutoboa siri juu ya hiki ambacho kinaendelea baina ya mwanadada Zuchu bana na huyu shabiki, kusema kwamba kumbe Zuchu bana ana mtoto mmoja wa umri wa miaka 5 hivi sasa, na wamekuwa wakimweka karibu na dada yake na Zuchu, kwa maana kwamba amekuwa akimlea kwa lengo la kuficha haya ambayo yanaendelea kwa mitandao hii ya kijamii, kwa sababu tunamuona mwanadada Zuchu bana ni moja ya wasanii ambao alishawahi kuzungumza kusema kwamba Diamond Platnumz bana ndio mwanaume pekee ambaye alishawahi kuwa naye, kwa maana kwamba hakuna mwanaume ambaye alishawahi kuwa na mwanadada Zuchu mbali na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii cha mwanadada Zuchu kuonekana kwamba ana mtoto ambaye amemweka kwa dada yake, kwa maana kwamba akiwa anamlea, kumeibua mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba kumbe mwanadada Zuchu amekuwa akitudanganya bwana muda mrefu juu ya hiki ambacho kinaendelea, kuonesha kwamba ana mtoto na mtoto huyu amemweka kwa dada yake bana, ambapo wanamlea katika maadili ya dini bana huko Zanzibar. Kwa hiyo Zuchu bana amekuwa akificha muda mrefu juu ya hiki ambacho kinaendelea. Sasa kama ilivyokuwa ile misemo ambayo inasema siku zote bana huwezi kuficha kichwa. Kwa hiyo mambo yamekuwa hadharani hivi sasa kumuonesha mwanadada Zuchu bana akiwa na mtoto mmoja, kwa maana kwamba mtoto wake akiwa analelewa na dada yake. Kwa hiyo hizo ni siri ambazo zinaendelea hivi sasa kwa mitandao hii ya kijamii, lakini imeonekana kwamba watu wameamua kuweka wazi juu ya hiki ambacho kinaendelea baada ya kuonekana kwa mwanadada Zuchu bana kuwa anawapiga watu za kichwa, kwa maana kwamba kudanganya kwa muda mrefu kusema kwamba Diamond Platnumz bana ndio mwanaume pekee ambaye amekuwa naye, hakuwahi kuwa na mwanaume mwingine yote. Sasa baada ya hayo bana, watu wamesema kwamba Zuchu kumbe bana muongo, sababu mbona kumekuwa na maneno haya kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha Zuchu akiwa na mtoto ambaye analelewa na dada yake huko Zanzibar bana. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao hiyo ya kijamii, na baadhi ya mashabiki wamesema kwamba hata hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii ya kwamba mwanadada Zuchu na Diamond Platnumz kuwa wapenzi, huenda ikawa labda ni jambo ambalo kama vile wametengeneza ili ku make attention kwa baadhi ya mashabiki ndio waendelee kufuatilia kazi zao za muziki bana. Ndio maana wamekuwa ni watu ambao wakijiweka karibu sana katika swala zima la kukuza career na industry ya muziki wao. Na hata siku ya juzi bana tulisikia bwana mkubwa Diamond Platnumz bana aliweka wazi kwa nini yupo karibu sana mwanadada Zuchu na kusema kwamba ameona bora ampromote sana Zuchu kuliko wasanii wa kiume, na hii ni kutokana na kile ambacho kilitokea kipindi cha nyuma cha bwana mkubwa Harmonize bana kuinvest pesa nyingi sana bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa Harmonize, alafu baadaye akaja akasign out kwenye record label yake na kwenda kufungua record label yake inayojulikana kwa jina la Konde Gang. Kwa hiyo ndugu yetu Diamond Platnumz bana ameonyesha kwamba kama vile ameona bora ampromote sana mwanadada Zuchu mpaka kufikia hatua ya kutengeneza hizo rumors za kwamba wanatoka kimahusiano. Kwa hiyo Diamond Platnumz bana kumbe ana mpenzi ambaye naye pia ameficha kama mwanadada Zuchu alivyomficha mtoto wake watu wasimfahamu bana, akisingizia kuwa ni mtoto wa dada yake, kwa maana kwamba yeye hakuwahi kuwa na mwanaume yoyote zaidi ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend hivi sasa na kuzua mijadala mingi sana kwa mitandao hii ya kijamii, japokuwa ni jambo ambalo ndio hivi sasa limeanza kusambaa sambaa, na uhakika hapa nchini kwetu Tanzania bana litasambaa sana, kila mtu atalifahamu. Lakini sisi kama Bio Media tumeamua kukusogezea hapa mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media kwamba hii ni sehemu yako sahihi kwa ajili ya kukupatia update zote za mastaa ambao unawapenda na yale ambayo siwafahamu kwenye maisha yao mastaa ambao wewe unawapenda katika tasnia ya muziki hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo za chini zinaeleza kwamba mwanadada Zuchu bana ana mtoto mwenye umri wa miaka 5 ambaye amempa dada yake amlee, kwa maana kwamba dada yake ndo anaitikia kama vile mtoto wake huyo, lakini za chini ya kapeti zinaeleza kwamba mtoto ni mwanadada Zuchu. Kwa hiyo Zuchu bana ana mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 5 ambaye analelewa na dada yake huko Zanzibar, kwa maana kwamba wanamlea katika maadili ya dini sana kama walivyo watoto wa mwanadada Queen Darleen, dada wa bwana mkubwa Diamond Platnumz bana. Imekuwa ni mtu ambaye naye pia hakuwahusisha watoto wake mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo hawa mastaa bana maisha yao ya ndani kiukweli.
Yamekuwa na siri kubwa sana kiasi cha kwamba inahitaji media kama hizi kukusogezea update zao ili uweze kuelewa nini ambacho kinaendelea baina yao, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wakificha mambo nyeti kama haya na Watanzania wengi sana wamefahamu ya kwamba mwanadada Zuchu kweli bana mume wake alikuwa ni Diamond, kwa sababu hatukuwahi kusikia kuwa na mwanaume yoyote yule mbali na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana watu kuamini, lakini yote kwa yote ni kwamba mwanadada Zuchu bana ana mtoto mwenye umri wa miaka 5 ambaye analelewa na dada yake huko Zanzibar katika maadili fulani hivi ya kumficha ficha sana. Ni jambo ambalo limeibua mijadala mingi sana kutrend hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho amekifanya mwanadada Zuchu bana kumficha mtoto wake ili wananzengo asimfahamu, unaona kwamba ni tukio zuri kweli, au amekuwa ni mtu ambaye akificha hivi vitu ili kuendelea kutengeneza trending? Na je, watu wakiendelea kufuatilia na kumfahamu mwanadada Zuchu kuwa ana mtoto, unadhani kwamba huenda karibu mahusiano na bwana mkubwa Diamond Platnumz? Na je, unafahamu ya kwamba Diamond Platnumz anafahamu mahusiano ya mwanadada Zuchu ya mwanzo kabla ya yeye kuwa naye kwa hiki ambacho kinaendelea kutrend, au tu amekuwa ni watu ambao kutengeneza trending? Drop your comment hapo chini, tutapatana next video. I hope mmeenjoy mwanzo tumefikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zilikuwa na trend hapa Bio Media. Ambacho naomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, na pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zilikuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.